Karibu Mtajirishaji Media, na leo hii tunakuangazia masuala mbalimbali ya uwekezaji hasa katika sekta ya madini kupitia madini ya viwanda. Kabla ya yote, acha kwanza tuanze kufahamishana juu ya swala zima la uwekezaji. Uwekezaji kwa tafsiri yaweza kuwa ni kuweka fedha au kitu fulani kwa ajili ya kujipatia faida. Na uwekezaji unaweza kuwa ni wa muda mrefu au muda mfupi, ikiwa tu lengo ni kupata faida. Uwekezaji ndio njia pekee ya kumfanya mtu awe na uhakika wa kipato hata katika maisha ya baadaye. Lakini pia uwekezaji unaweza kufanywa na mtu yoyote, hata ambaye yupo kwenye ajira. Japo bado vijana wengi wasomi na wasio wasomi huamini katika ajira na kusahau kuhusu kujiandaa na maisha ya baadaye. Watu wengi huamini kuwa anayepaswa kujipanga kwa ajili ya maisha yajayo ama maisha baadaye ni mzee anayekaribia kustaafu. Lakini wengi wasichokijua ni kuwa ajira sio rafiki wa kudumu, bali uwekezaji wako ndio rafiki wa kudumu kwenye maisha. Uwekezaji una dhana pana sana, japo watu walio wengi wanaamini ili uwe mwekezaji lazima uwe umetoka nchi za nje na sio kuwa mzawa. Wengi wanaamini kuwa mgeni pekee ndiye anaweza kuwa mwekezaji, pasipo kujua kuwa mwekezaji anaweza kuwa mtu yoyote yule mwenye nia ya kugeuza rasilimali zilizopo kama fursa ya kumpatia faida. Uwekezaji unaweza kufanywa kupitia sekta mbalimbali, lakini wacha leo tumulike zaidi katika sekta ya madini. Sekta ya madini ni moja kati ya sekta muhimu sana katika ustawi wa taifa. Mpango wa serikali ni kuhakikisha sekta hii inachangia 10% au zaidi katika pato la taifa mwaka 2025, kama ilivyoelezwa katika Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2025. Uelekeo wa sekta ya madini katika kuchangia pato la taifa ili kufikia 10% au zaidi kuanzia mwaka 2025. Mkakati wa Tume ya Madini wa mwaka 2024, 2025, 2026 ni kuimarisha usimamizi na udhibiti katika maeneo ya uzalishaji wa madini ya ujenzi na madini ya viwandani, ikiwa ni pamoja na kuboresha mfumo wa utoaji leseni za madini na kuongeza idadi ya leseni zinazotolewa, hivyo kuhamasisha uwekezaji. Kampuni ya Geoma Gold Mine kwa kushirikiana na kampuni ya Semt Investment Limited ni moja kati ya makampuni ya wazawa ambao wamedhamiria kufanya uwekezaji wenye tija katika sekta ya madini, uwekezaji unaolenga kuchachua pia sekta ya viwanda na biashara. Geoma Gold Mine Company Limited inamiliki maeneo yenye utajiri mkubwa wa madini ya viwandani, yaani kaolin, na kuanzisha mradi wa uchimbaji wa madini hayo, ambapo mradi huu unaendeshwa na kampuni ya Semt Investment Limited ikiwa kama mshirika wa kampuni ya Geoma Gold Mine Company Limited. Madini ya kaolin ni madini yaliyopo katika kundi la madini ya viwandani, yaani industrial minerals. Kaolin ni moja kati ya madini muhimu kwenye viwanda, kwani hutumika kama malighafi muhimu ya kutengeneza bidhaa mbalimbali kama vile dawa za meno, vipodozi, vifaa vya ceramic, saruji, viwanda vya kutengeneza madawa, karatasi, gypsum board, vigae, rangi za nyumba, mbolea na bidhaa nyingine nyingi sana. Madini haya pia ni maarufu sana kwa utokaji wake nchini China, kwani hata jina la kaolin asili yake ni jina la Kichina na madini haya jina lake jingine ni China clay. Hapa nchini Tanzania, madini haya yanapatikana kwa wingi Pugu Hill, Kisarawe pamoja na Tanga, japo ramani ya Taasisi ya Tafiti Tanzania GST inabainisha maeneo mbalimbali madini haya ya kaolin yanapopatikana, ikiwemo kwenye mikoa ya Morogoro, Kagera na Kigoma. Uwepo wa madini haya kwa wingi huko Pwani ndio uliochochea kwa asilimia kubwa viwanda vingi vyenye kutumia malighafi hiyo kuanzishwa mikoa ya Pwani. Geoma Gold Mine Company Limited ni miongoni mwa makampuni yaliyobahatika kupata eneo lenye madini ya kaolin katika mkoa wa Kigoma, huku ukiwa ni kampuni ya kwanza kumiliki leseni ya uchimbaji wa madini hayo katika mkoa wa Kigoma, kijiji cha Nyanzige, wilaya ya Kakonko kwa upande wa ukanda wa Magharibi. Na kampuni hii pia inamiliki leseni za madini hayo katika mkoa wa Kagera kwa upande wa kanda ya Ziwa. Imebainika kuwa madini haya ya kaolin yanayopatikana ukanda wa Magharibi yana ubora mkubwa kuliko yale yanayopatikana Pwani kwa mujibu wa vipimo vya maabara. Upatikanaji wa madini haya katika ukanda wa Magharibi na ubora wake umewekwa bayana na mwenyekiti wa kampuni ya Geoma Company Limited, Mr. Angelius Mwigune.
Wawekezaji wazame katika hivi vitu vingine ambavyo vipya havijawekewa wawekezaji. Hii ni fursa pia kwenu kwamba nini, baada ya watu kujikita wote kwenye dhahabu, kimbilieni kwenye madini ya viwanda. Madini haya ya kaolin ni madini ambayo tena madini ya kaolin yetu tunayotoa kule sisi ni ya daraja la kwanza, yani ile grade yake ni 90% almost. Kwa hiyo tunadhani kwamba kuja kuwekeza kwenye madini ya kaolin hupotezi. Niombe hilo wawekezaji, jitokezeni kwa wingi. Wito wangu ni kwamba mje mtoe uwekeze huku Kakonko, mkoa wa Kigoma. Kwanza mkoa wenye hauna viwanda. Kwa hiyo tunapoenda kuwekeza kwenye mkoa ambao hauna viwanda itawasaidia pia hata wananchi wenyewe pia kwamba watapata kipato kutokana na uwekezaji ambao mtakuwa mmeweka huko. Lakini si hilo tu, hapo tunapakana na nchi kama Rwanda, Burundi, Kongo. Ni rahisi kutoka kwenye production area kuweza kusafirisha na kuuza nje ya nchi hapo. Kwa hiyo utaona kutakuwa na faida kubwa zaidi kuliko kwamba leo wote tunawekeza Dar es Salaam. Tunajua kuna kauli huko labda Kisarawe wapi, lakini kauli ya kwetu tunataka kuambia.
Uwepo wa madini haya ambayo ni malighafi muhimu viwandani umefungua mlango wa fursa kubwa za uanzishaji wa viwanda katika wilaya ya Kakonko, na fursa hii imetazamwa kwa jicho pana ambalo limepelekea wabia wa kampuni za Geoma na Semt Investment Limited kusuka mikakati mizito wa kufanya mradi huu wa uchimbaji wa madini ya kaolin kuwa na tija. Na hayo yamebainishwa na afisa mtendaji mkuu wa Semt Investment Limited, ndugu Edmond Libent Kaiser.
Naam, kwa majina mimi naitwa Edmund Libenti Kaiser, ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Semt Investment Limited. Kampuni ya Semt Investment Limited tunachimba madini haya ya kaolin kama unavyoona. Haya ni madini viwanda ambayo yanapatikana katika ukanda huu na yanatumika kutengeneza bidhaa nyingi sana, na ndio maana yakaitwa madini viwanda. Na baadhi ya bidhaa zitengenezwazo na madini haya ni gypsum board, mikanda gypsum, rangi za majumba, vipodozi vya aina mbalimbali, mbolea, simenti nyeupe na bidhaa nyingi mbalimbali katika viwanda kulingana na teknolojia ambayo utakuwa umeipata na unaweza kuitumia madini haya kutengeneza hizo bidhaa. Madini haya tumekusudia kuyatumia kama chachu ya muhimu sana kwenye uanzishaji wa viwanda vidogo na vya kati pamoja na vikubwa, kwa sababu yanapatikana kwa wingi, lakini pia watu wenye nia kuwekeza tupo. Tumeshaondoa mentality kwamba mwekezaji lazima atoke nje ya nchi. Kwa hiyo tumejipambanua kuwa wawekezaji wazawa ambao tutakuwa mfano kwa wenzetu kudhihirisha kwamba mtu yeyote ambaye amebadili fikra na mtizamo wake dhidi ya maendeleo yake binafsi na ya umma kwa ujumla anaweza kuamua akawa mwekezaji wa ndani. Kwa hiyo kuna deposit kubwa ya madini ya kaolin mahali hapa, na sisi tumeamua rasmi kuanza kuyavuna na tumeshapata eneo la ujenzi wa viwanda. Kwa hiyo natoa rai kwa kila ambaye yuko interested kuwekeza kwenye madini haya Hii ni fursa kubwa ya kuchangamkia, na tumepeleka fursa sokoni kwa watafiti mbalimbali ambao wanaweza kuja kushirikiana nasi kuweza kuja na tafiti mbalimbali ambazo zinaweza kuibua matumizi mapya hata yale yaliyokuwepo ya namna ya kutumia madini ya kaolin kutengeneza bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo tumekuja na fursa mbalimbali za kuhusisha watafiti kutoka vyuo vikuu, wataalamu elekezi, ili tuweze kuunganisha nguvu kwa pamoja na wao waweze kuleta utaalamu wao, tujue kwa kina haya madini yanatumika kutengeneza vitu gani, mwisho wa siku tuweze kuanzisha viwanda. Na tunaishukuru serikali ya halmashauri ya wilaya ya Kakonko, tayari wameshatupatia eneo ambalo ni zaidi ya ekari 20 ambayo itatumika kwa ajili ya uanzishaji wa viwanda. Kwa hiyo nitoe wito kwa kila Mtanzania, awe ni kijana au mwanamke, mwanaume, msomi, asiyesoma, ana nafasi yake ya kufanya katika uongezaji thamani wa madini haya ya kaolin kutokana na umuhimu mkubwa ulionayo.
Katika miradi endelevu na ya kimkakati, utafiti na utaalamu elekezi ni moja kati ya mambo muhimu yanayohitajika, na hapa moja kati ya wataalamu Mr. Alan Magoma anafafanua zaidi.
Awali ya yote nijitambulishe, jina langu ninaitwa Alan Magoma, ni mshauri mwelekezi katika kampuni ya SEMT. Kubwa ambalo limenishangaza binafsi ni mgodi huu uliopo Nyanzige, halmashauri ya wilaya ya Kakonko, mgodi wa kaolin. Huu ni mgodi mkubwa unavyoonekana, ambao ndugu zetu wa SEMT wameendelea na wanaendelea kuchimba. Lakini kubwa ambalo nafikiri wanapashwa na wanastahili kupata support ni namna ya kuwezeshwa uchimbaji thabiti wa kisasa ili kufikia malengo yao binafsi, lakini na malengo pia ya taifa kwa ujumla. Sio ameeleza umuhimu na matumizi ya kaolin kwa ujumla, sina sababu ya kurudia. Lakini kama nilivyosema, SEMT ukiwatizama kama wazawa na Watanzania hawana uwezo mkubwa wa kuweza kuchimba madini haya. Sasa nini tunafanya? Tunachofanya sisi kama washauri ni kujaribu kuunganisha utaalamu na namna mbalimbali za kuwawezesha SEMT kupata uwezo kamili wa kuweza kuchimba haya madini kwa nyenzo na taratibu za kisasa. Na tutafanyaje? Amezungumza pia kwamba kiwango kilichopo hapa ni kikubwa, lakini kikubwa kwa kiasi gani? Maana yake ni nini? Lazima tuende mbele tujue Geological Survey Report inasema ni kiwango gani kwa maana ya kiwango, lakini na kwa ubora kiasi gani hii kaolin iliyopo hapa. Tunaambiwa tumeshafanya vipimo vya awali, tunaambiwa ubora wa kaolin hii ni mkubwa sana ukilinganisha na kaolin iliyopo inayopatikana sehemu mbalimbali Tanzania. Lakini tunataka tufanye hivyo kwa utaratibu ambao unaeleweka, ambao utatupa thabiti utaratibu na kiwango cha kaolin iliyopo hapa. Na hiyo ripoti itasaidia wawekezaji wote wa ndani na nje, kwa sababu watakuwa wamejua kiwango na ubora, wataweza kuwekeza kwa urahisi sana. Lakini jambo la pili ambalo tunataka tuwasaidie SEMT ni kufanya upembuzi yakinifu ya namna ya kuweza kuchimba haya madini kwa kutumia nyenzo, lakini kupata uchumi ulio bora kutokana na haya madini yanayoweza kupatikana. Lakini taasisi nyingi za fedha zitataka kuona pia mpango wa biashara unaoweza kuufanya ili kuweza kupata madini haya kwa faida. Yako madini unaweza yakawepo, lakini usiyachimbe kwa sababu yako chini sana, sio economic viable wanaita. Kwa hiyo sisi tutawaunganisha na taasisi za ndani, taasisi za nje na mwekezaji yeyote aliyo tayari kushirikiana na SEMT ili kuweza kuchimba haya madini. Wanatumia nyenzo za kawaida ambazo sio za kisasa, na Ndio maana hawajafika mbali. Sasa kwa utaratibu huo, sio SEMT peke yake, hata makampuni mengine yaliyo chini ya Afinet yanayojihusisha na uchimbaji wa dhahabu, huko tunataka kuyaunganisha yote. Na hapa nitoe mwaliko kwa benki mbalimbali, tutakapowafuata wawe tayari kuwasaidia hao wazawa, hasa kwenye utaratibu huu wa awali wa kuweza kujua haya madini yako kiasi gani, yako feasible kiasi gani, na viability yake iko kiasi gani. Nafikiri kwa kufanya hivyo tutakuwa tumewasaidia sio tu wananchi wanaoishi mazingira ya hapa karibuni, lakini pia tutakuwa tumesaidia makampuni haya na tutakuwa tumeisaidia taifa kwa ujumla. Badala ya kuagiza bidhaa hizi kutoka nje, tutachimba hapa nyumbani na uchumi wote utabaki hapa nyumbani, mauzo yatafanyika hapa nyumbani, faida itapatikana hapa nyumbani, kodi italipwa hapa nyumbani kwa staili zote za halmashauri na watu wengine wote wanaostahili. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo tunakusudia kulifanya. Asante sana.
Kupitia mwamvuli wa mtandao wa wawekezaji wa kwanza Afrika, yaani Afinet, mradi wa uchimbaji wa madini ya kaolin umeonekana kama mradi wa kipekee na unaolengwa kuwa chachu ya uanzishaji wa viwanda mbalimbali katika wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma. Na vile vile mradi huu unatazamwa kama fursa kubwa ya kuongeza ajira kwa vijana, na hili linafanya moja kwa moja mtandao wa wawekezaji wa kwanza Afrika Afinet kuja na mkakati thabiti wa kuhakikisha mradi huu unatoa matokeo chanya katika uendeshaji wake, kama anavyofafanua mwenyekiti wa African First Investors Afinet, Bwana Alois Maganga.
Na kwa sasa tunaunganisha hii nguvu kuweza kuongeza thamani madini haya ili yaweze kutumika kama chachu ya uanzishaji wa viwanda vidogo vya kati na vikubwa kwa kanda hii ya magharibi na kanda ya ziwa. Kama ambavyo mtangulizi wa afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya SEMT amekwisha kusema, matumizi ya kaolin ni mapana sana, lakini yanagusa katika sekta kubwa kubwa, sekta ya kilimo, kwa maana kwamba kaolin inatumika kutengeneza mbolea, dawa za kuua wadudu. Kwenye sekta ya afya, kaolin ni malighafi muhimu kwa ajili ya utengenezaji wa madawa. Kwenye sekta ya ujenzi, kaolin ni malighafi muhimu kwa ajili ya kutengeneza vifaa vya ujenzi kama rangi, gypsum board, white cement, vigae, masinki. Ni bidhaa nyingi. Viwanda vikubwa hapa vinaweza vikapatikana zaidi ya viwanda 7. Vinaweza kupatikana viwanda vya kati visivyopungua 45 kwa kutumia hii kaolin, na viwanda vidogo vingi, maelfu ya viwanda vinaweza vikapatikana. Na kwa kufanya hivyo, tutakapokuwa tumeweza kuongeza thamani ya haya madini, maana yake tutatengeneza ajira nyingi kwa vijana, si tu kwa kanda kwa mkoa wa Kigoma, lakini kwa kanda hii ya magharibi na kanda ya ziwa pamoja na Tanzania kwa ujumla. Hivi karibuni Afinet tunakusudia kuwa na maonyesho jijini Dar es Salaam yatakayovutia watafiti na wataalamu elekezi kuungana na sisi kuja kuongeza thamani, kufanya tafiti za kuongeza thamani kwenye mazao, kwenye madini haya, lakini kuona namna gani wataalamu elekezi watatushauri kuweza kuwa na kufanya tathmini ya kina, kuwa na miradi ambayo inaweza kukopesheka na mabenki. Kwa hiyo tukio hili tutalifanya tarehe 24, 25 na 26 mwezi huu wa 7 pale jijini Dar es Salaam.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kakonko, Kanali Evans Malasa, amekuwa akihamasisha uanzishwaji wa shughuli mbalimbali za kiuchumi na uwekezaji katika wilaya hiyo, ambapo pia amezungumzia umuhimu wa mradi wa uchimbaji kaolin katika kuijenga wilaya ya Kakonko.
Kwa jina naitwa Kanali Evans Mesha Malasa, ni mkuu wa wilaya ya Kakonko. Ndani ya wilaya yetu ya Kakonko tunayo madini aina mbalimbali, lakini akiwemo madini aina ya chokaa inayojulikana kwa jina la kaolin. Madini hayo tunayo deposit kubwa Kwenye maeneo yetu ya wilaya, na kimsingi tunahitaji wawekezaji waweze kuja ndani ya wilaya yetu kwa ajili ya kuwekeza. Lakini pia wilaya yetu imejiandaa kwa ajili ya maeneo ambayo viwanda vinaweza vikawekezwa, na kiukweli tunahitaji wawekezaji waweze kuja kwenye eneo letu la Kakonko kwa ajili ya uzalishaji bidhaa mbalimbali ambazo zinatokana na madini ya kaolin. Kampuni ya Semti kwanza tunawakaribisha sana ndani ya wilaya yetu. Wameonyesha uhitaji mkubwa wa uwekezaji ndani ya wilaya katika madini aina ya kaolin. Ni mategemeo yetu sisi wataweza kuchukua muda mfupi kuja kwa ajili ya uwekezaji, na sisi kama wilaya tuko tayari kwa ajili ya kusapoti mahala popote ambapo wanahitaji intervention ya wilaya kwa ajili ya uanzishaji wa mradi ambao wamepanga kuanzisha ndani ya wilaya yetu. Sisi tunapenda wananchi wetu waweze kujitokeza ili waweze kuwekeza sambamba pamoja na kampuni ya Semti. Tunaamini katika uwekezaji huu kutakuwa na ajira mbalimbali ambazo zitazalishwa kutokana na uwepo wa kampuni hii ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo tunawashauri wananchi wetu wote waweze kuwa pamoja, kujiunga pamoja na huu mdau kwa ajili ya kukuza uchumi wa wilaya yetu.
Madini ya kaolin ni miongoni mwa madini 7 muhimu katika taifa. Umuhimu wa madini haya unatokana na uwezo wake wa kutumika kama malighafi muhimu katika viwanda, ujenzi wa barabara, madaraja makubwa, ujenzi wa nyumba, utengenezaji wa vifaa tiba, vipodozi, mbolea na kadhalika. Madini haya yana tija karibu katika kila sekta, ikiwemo sekta ya ujenzi, viwanda, kilimo na ufugaji na sekta ya afya. Kumbuka, uwekezaji ni popote. Uwekezaji ni kwenye chochote, ili mradi iwe fursa inayoweza kuingiza kipato, lakini iwe ni fursa inayoweza kuinua nyanja nyingine ama watu wengine. Makala hii imeandaliwa na Mtajirishaji Media na kusimuliwa nami Dahej.